A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa bado tunaendelea na Dua Kumayl ambaye kwamba tulifika katika kipande hiki ambacho kwamba kinasema Allahumma inni ataqarrabu ilayka bidhikrik wa astashfi'u bika ila nafsik. Tukafika katika kipande cha kuongea kuhusiana na shafaa. Sasa tukasema kwamba shafaa ipo na lakini idhini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atampatia nani mamlaka ya kuweza kumshafii mwenzake, ya kuweza kumsaidia mwenzake, ya kuweza kumwokoa mwenzake siku ya Kiyama. Lakini ikawa inshallah leo katika kuanzia kikao hiki tutaongea katika baadhi ya nukta ya kuonesha kwamba kuna vitu ambavyo kwamba pia vinakuwa na usaidizi na pia vinaokoa mu'min wakati ambao kwamba atakuwa ni mwenye kuyatekeleza. Kabla hatujaanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hadid katika aya ya 28, ambaye kwamba hii aya inataka kuonesha kwamba ya kwanza kabisa kitu ambacho kwamba kinamsaidia mtu, kinamwokoa mtu ni amali yake, ni iman yake ambaye kwamba inamwokoa mtu, sio amali, afwan. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aminu bi rasuli, na mumwamini mtume wake ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kabla tujaendelea katika iman hii ya kumwamini mtume, katika iman ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko na dauri kwa muumini na iko na dauri kwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia iko na dauri kwa yule ambaye kwamba anayemwamini mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo anasema kwamba aminu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi, na muamini mimi mtume wake, yu'tikum kiflain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni sehemu mbili katika rehema yake. Angalia tu ile iman, natija yake ni nini? Natija yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yu'tikum kiflain, ni kama hii ni jawabu shart, yani sharti ni kwamba mkitaka hii sehemu mbili ni kwamba mumwamini mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba jawabu ya sharti hiyo ni nini? Natija yake ni nini? Ni kwamba yu'tikum kiflain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni sehemu mbili katika rahma yake. Na tunajua kwamba rehma yake katika baadhi ya hadith Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba rehma yake, rehma moja ndiye ambaye kwamba amepatia waja wake, ambaye kwamba sisi kwa sisi tuhurumiana. Rehma zingine zote yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko nazo, kama vile inshallah pengine katika jalsa ambazo kwamba zinakuja tutakuwa ni wenye kuelezea. Kwa hivyo ndo Mwenyezi Mungu anasema yu'tikum kiflaini min rahmati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatieni sehemu mbili katika rehma yake. Kisha anaendelea anasema wayaj'al, na atakujalieni, wayaj'al lakum nuran, atakujalieni muwe na nuru, tamshuna bihi, ambaye kwamba hiyo nuru atawajalieni nuru ya kwenda nayo. Kisha anasema kwamba wayaghfir lakum, Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasameheni, wallahu ghafurun rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwanza kabisa, shafaa ya kwanza kabisa ni ile shafaa ya iman. Shafaa ya kwanza ni mtu atakapomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natija yake ni ambaye kwamba tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa rahma, atatupa sehemu mbili katika rahma yake ya kwanza, alafu ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutusamehe. Au pia nukta ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nuru ambaye kwamba ile nuru tutakuwa tunaenda nayo. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya kwanza kwamba wakati ambao kwamba tutakuwa na hiyo, ni nukta ya kwanza ya shafaa, yani shafaa iman inajalia mtu kuokolewa. Alafu shafaa ya pili ni shafaa ya amali njema. Shafaa ya amali njema, wakati ambao kwamba wewe mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapotenda amali njema, utakapokuja na amali yoyote njema, je, itakuwa na natija ama haitakuwa na natija? Taban tunajua kwamba kwa hadithi nyingi tutakapotenda amali njema, tutakapotenda amali nzuri, ama tutakapotenda na tutakapokuja na chochote kizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea umri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea riziki. Hizo ndo natija. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ada Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi alladhina amanu, wale ambao kwamba walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda mema, kwamba amewaamini nini? Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, kwamba watakapotenda mema wa amilu salihat, yani watakapotenda mema au wakatenda mema, lahum maghfira, ya kwanza watakuwa na maghfira, ya pili ajrun adhim, na watakuwa pia na ujira mkubwa. Kwa hivyo sharti hii ya pili ni kwamba kitu ambacho kwamba kinaokoa pia muumini, kinamsaidia muumini ima hapa duniani au kesho akhira, ni kutenda amali njema. Kwa hivyo katika shafaa, katika kufanya vitu ambavyo kwamba vinaokoa mtu, vinasaidia mtu, vina e, vinaweza kumsukuma mtu siku ya Kiyama awe ni mwenye kutoka katika ile adhabu na zimweke kwingine, ni hivi vitu ambavyo kwamba tumevitaja. Kwanza ni kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye kwamba tumeona natija yake. Ya pili ni kutenda amali njema. Inshallah katika vikao vinavyokuja tutaona kwamba tutakuwa wenye kuangalia vitengo vingine ambavyo kwamba vinaweza kumwokoa mwanadamu lao mwanadamu atakapokuwa ni mwenye kuvifanyia kazi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.